Nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni huko katika Mashariki ya Kati ambapo Israel na Lebanon zimekubali masharti ya kusitisha vita. Jana usiku kulikuwa na mazungumzo baina ya viongozi wa Israel pamoja na wale kutoka Lebanon, hasa kundi la Hezbollah, ambapo kulikuwa na mazungumzo ya kusitisha vita baina ya wapiganaji wa Hezbollah pamoja na jeshi la IDF la Israel. Israel imeonekana kuwa tayari kukubali mpango wa Marekani wa kusitisha mapigano yake na kundi la wanamgambo la Hezbollah na hivyo kufungua njia ya kuvimaliza vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Vita hivyo vilichochewa na mzozo wa Gaza yapata miezi 14 iliyopita. Hayo yanajiri wakati mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akisema Israel haina sababu ya kulikataa pendekezo hilo la kusitisha mapigano. Vyanzo vinne vya ngazi ya juu vya Lebanon vimeliambia shirika la habari la Reuters kuwa mpango huo wa Marekani utatoa fursa ya kutolewa tangazo rasmi la kusitisha mapigano litakalotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Huko mjini Washington, msemaji wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya Marekani John Kirby amesema siku ya jana ya kwamba mpango wa kusitisha mapigano uko karibu kufikiwa, wakati ofisi ya rais wa Ufaransa ikieleza kuwa majadiliano kuhusu mpango wa kusitisha mapigano yamepiga hatua kubwa. Miongoni mwa yaliyomo katika mpango wa kusitisha vita ni kwamba makubaliano hayo tayari yamepokewa kwa mikono miwili mjini Beirut baada ya naibu spika wa Lebanon kusema kwamba njia ni nyeupe kwa makubaliano hayo kutekelezwa, labda tu iwapo Benjamin Netanyahu atabadilisha msimamo wake. Hata hivyo, ofisi ya waziri mkuu huyo imekataa kutoa kauli kuhusu ripoti kwamba Israel na Lebanon zimekubaliana juu ya mapendekezo yaliyotolewa na Marekani ya kusitisha mapigano. Kundi la Hezbollah ambalo linachukuliwa kuwa ni kundi la kigaidi na wa Marekani limemteua spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri kuliwakilisha katika mazungumzo hayo. Mpango huo unapendekeza wanajeshi wa Israel kuondoka kusini mwa Lebanon, huku wanajeshi wa Lebanon wakipelekwa katika eneo la mpakani ambalo linachukuliwa kuwa ngome ya Hezbollah ndani ya siku 60. Hata hivyo, licha ya kuonekana dalili za kufikiwa kwa makubaliano hayo, hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mashambulizi baada ya Israel kufanya mashambulizi ya anga na kusababisha uharibifu katika maeneo ya kusini mwa Beirut yanayodhibitiwa na Hezbollah. Uharibifu katika maeneo mengi ya Lebanon yameweka wazi changamoto inayowakodolea macho wa Lebanon ya kujenga upya makazi yao, huku zaidi ya watu milioni 1 wakipoteza makazi. Lebanon imesema takribani watu 3768 wameuawa nchini humo tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita, wengi wao wakipoteza maisha wiki chache zilizopita. Na kwa upande wa Israel, mamlaka imefahamisha kuwa wanajeshi 82 na raia 47 wameuawa kutokana na mapigano baina ya jeshi la IDF pamoja na Hezbollah. Ama kwa upande wa Israel, usitishaji wa mapigano utafungua njia kwa watu 60,000 kurejea makwao katika eneo la kaskazini baada ya kuhama makazi yao kutokana na kushadidi kwa mashambulizi ya angani ya Hezbollah. Wakati hayo yanaarifiwa, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameitolea mwito serikali ya Israel kuunga mkono makubaliano yaliyopendekezwa ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah. Borrell amefahamisha kuwa mapendekezo hayo yanatoa dhamana zote muhimu kwa usalama wa Israel. Akizungumza katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la mataifa tajiri duniani G7 unaofanyika nchini Italia, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Umoja wa Ulaya amesema hakuna sababu za kutoutekeleza mpango huo wa makubaliano. Ameitaka Israel iwekewe shinikizo ili kuidhinisha makubaliano hayo mara moja. Mtazamaji wa The World News, sasa mwelekeo ni kwamba huenda katika siku za hivi karibuni, ndani ya siku 60 kama makubaliano yalivyokubaliwa baina ya Israel pamoja na Hezbollah, kukawa hakuna mapigano tena baina ya maeneo hayo mawili. Lakini pia huenda hii ni njia ya kuelekea kumalizika kwa mapigano kabisa katika ukanda wa Gaza. Basi pia mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.